Mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Zuhura Saleh Amur, ameitaka jamii kuwa makini katika matumizi ya vipodozi ambavyo kwa kiasi kikubwa husababisha maradhi ya saratani endapo vipodozi hivyo havipo katika ubora wake ama kutofautiana kimatumizi kutoka mtu mmoja ama mwingine, hali ambayo humwingiza mtu katika maradhi yasiyoambukiza yanayoua watu wengi duniani. Akizungumza na Zinjibartv wakati wa warsha siku moja na wadau kutoka taasisi mbalimbali wakilenga kuwajengea uwezo ili wasaidie katika mapambano ya maradhi yasiyoambukiza, Zuhura anasema kuwa watu wengi wameshaathirika kwa kutumia vipodozi visivyo sahihi.
Kuna taasisi mbalimbali ambayo linashughulikia hili. Kuna hiyo taasisi ya dawa na vipodozi, nao pia wanalishughulikia hili sana. Ndio maana wanapiga marufuku vile vipodozi ambavyo vina hizo kemikali ambazo zinapelekea mtu kupata saratani. Kusema kweli hili linashughulikiwa sana, kwa sababu miaka ya nyuma zaidi sana kulikuwa hakuna ule utaratibu wa kuingiza hizi aina za vipodozi. Vipodozi aina vyote vilikuwa vinaingia tukiolela, lakini kuonekana hilo kuone kwamba kuna vipodozi ambavyo vinaleta athari hasa sisi wanawake, na hii yote ni kukosa ule uelewa.
Akivitaja vichocheo vya maradhi hayo, anasema kuwa bado matumizi ya sigara, ulevi na ajali yamekuwa ni tishio la maradhi yasiyoambukiza ambayo yoyote huingia katika maradhi 10 yanayoua watu wengi zaidi duniani.
Uvutaji wa sigara, matumizi ya pombe, kuwa na uzito mkubwa, lakini pia tatizo ambalo limeonekana zaidi kwenye jamii yetu ni kuto kujishirikisha katika ufanyaji wa mazoezi. Ajali za barabarani nalo limetoa kwenye kundi la maradhi yasiyoambukiza na linaongezeka kwa kasi. Na hii inatokana na nini? Inatokana na vitu mbalimbali. Kwanza, ubora wa ile miundo mbinu yetu ya barabara inachangia, lakini pia watumizi wa barabara waenda kwa miguu na wale wenye vyombo vya moto, uelewa wao kuhusiana na matumizi ya hiyo barabara inaonekana bado uko chini, ama wanashindwa kutii zile sheria zilizowekwa za barabarani. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa kunakuwa na ongezeko za hizi ajali, na hizi ajali zinapelekea kwamba kuwa na kundi kubwa la vifo vinavyotokana na maradhi yasiyoambukiza. Kama tumeona ripoti ya WHO ya mwaka 2019 inatuambia kwamba katika vifo 10 basi vifo 7 vinatokana na maradhi yasiyoambukiza.
Omar Abdallah Ali ni meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Wizara ya Afya Zanzibar. Anasema bado jamii inasumbuliwa na maradhi yasiyoambukiza hasa ajali na kutokuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi, na hapa anashauri kuimarishwa kwa miundombinu ya barabara na kuanza kazi kwa sheria na kanuni za utumiaji wa tumbaku ama sigara.
Tangu mwanzo utengenezaji wa barabara waangalie jinsi gani barabara wanapozitengeneza zitakuwa na nafasi ya wapita kwa miguu na watu wa kufanya mazoezi. Pia vile vile tumeongea na suala zima la maradhi ya vichocheo vinavyosababishwa na tumbako. Tumbako tunajua ni kitu ambacho kinatumika, ni biashara halali, lakini imeonekana katika suala zima maradhi yasiyoambukiza ni inasababisha sana maradhi yasiyoambukiza. Hivyo tumewataka jamii kwanza iweze kuelewa nini maradhi yasiyoambukiza na nini kichocheo cha uvutaji wa sigara.
Wadau mbalimbali walioshiriki katika warsha hii wamepata kujifunza athari za maradhi haya na mkakati wa kujikinga kwa mada zilizowasilishwa hapa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nikiripoti Yasir Mkubwa El Bahsan, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.